Pamoja na huyu mkongwe Matonya Tonya mbili, na yeye alikuwa na machache ya kuzungumza baada ya kuwa amefika pale.
Moja ya familia yangu kama unavyojua ni miaka mingi, kwa hiyo leo imekuwa ni shughuli ya kwake na shughuli yake ni shughuli yangu, familia moja kama nilivyokuambia. Kwa hiyo wakati anaenda kubariki watu wake, nami lazima niwe nyuma kuangalia nini anachofanya Rich Mavoko kwa ajili ya kumsapoti, kwa ajili ya kumpa nguvu zaidi.
Okay. Safi.
Yes.
Ushikaji wenu ukoje na uliunganishwa na nini kama una kumbukumbu yote?
Ushikaji wetu ni muda mrefu, kama unakumbuka, tumeshafanya kazi nyingi, tumeshafanya shows nyingi pamoja, kolabo pamoja, kama unakumbuka mule mule Rich Mavoko alikuwa ndani mule. Kwa hiyo tunaendelea kuishi kwenye familia, yaani tumeshakuwa mandugu sasa hivi. Kwa hiyo Rich Mavoko ni Matonya, Matonya ni Rich Mavoko.
Okay, safi. Na ile alilolifanya sijui kwenye maisha yako labda hapo nyuma kama uliwahi kufanya siku moja kugawa mafuta. Ile alilolifanya sijui kwenye maisha yako labda hapo nyuma kama uliwahi kufanya siku moja kugawa mafuta. Unatamani na yeye kuwagusa vijana kama ambavyo alivyoamua?
Ya mimi kila mmoja anafanya kwa staili yake, lakini leo imekuwa baraka, amewabariki watu wake, na kama Rich anavyosema, alianza kuishi nao mtaani, alianza kusapotiwa na wao, lakini leo anarudisha kwao. Mimi nimeshawahi kula sana chakula na watoto yatima upande mmoja au mwingine, nishatembelea vituo vingi sana. Kwa hiyo tunafanya muendelezo tu kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii.
Okay.
Yes.
Uko na mwanao hapa, tuambie.
Hii ni familia. Familia hii ukiona ndio umemwona Richard, umemwona Matonya. Huyu ni kiongozi wetu katika timu. Ni moja ya pati ya vitu kadhaa lazima vipite kwa huyu anavisimamia. Kwa hiyo siku nyingine usiponiona mimi utamuona huyu, usipomwona Rich ukimwona huyu, ni familia.
Okay, kwa mtu wa kufahamu Mtanzania.
Yeah, mimi naitwa LUAY. Unaweza kuniita meneja, kiongozi, msafisha njia.
Okay. Unafanya kazi kwa na Mavoko pamoja na Tonya ama ni washikaji? Mnafanya vipi kazi?
Sisi ni familia kama alivyosema brother hapa. Sisi ni familia katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na pia kuwalisha, umeona, mtaani. Si unajua mtaani chakula chao cha burudani ni mziki. Umeona, ukiongelea Matonya, ukiongelea Rich, umeongelea mziki. Kwa hiyo sisi ni wale ambao wa kuangalia, umeshanielewa, kwa sababu hawezi kuwa Rich na Matonya au na msanii mwingine yoyote kupita kila sehemu. Sisi ndo wale watu wa kuangalia wapi kuna mwanya, twende tukazibe kama hivyo, umeona.
Safi. Matonya, kwa kumaliza lolote.
Mimi naomba mashabiki wangu wakae mkao wa kula. Sasa tunaenda kufunga mwaka, kwa hiyo lolote litatokea. Albamu yangu iko tayari na mimi muda wowote nitakuwa mtaani, manake Matonya lini, Matonya lini. Sasa rasmi nasema kwenye kituo bora kabisa hichi kwamba albamu yangu iko tayari na muda wowote watapata kilicho bora.
Safi. Mwaka huu ama tunamaliza kwanza mwaka?
Nafikiri lolote linaweza likatokea, tunaweza tukafungua nao.
Okay.
Nimepagawa sana safari hii.
Na unaweza ukaenda na spidi inavyotakiwa sasa hivi.
Spidi tu, mimi nataka kutembea juu ya vichwa vyao, lakini si wakanyagi. Yes.
Au ushiriki kwenye matukio yao, unahisi leo ukiwaita na wenyewe watakuja, wakina Mario wanatoa album, wakina nani? Matukio
Hili nalo tukio ndo maana nimeshiriki. Kwa hiyo mengine tutasameana kwa sababu unajua na mimi kama mkimbizi niko Tanzania, mara niko huku, niko huku. Kwa hiyo niombe radhi kwa maeneo ambayo sijatokea, lakini familia moja, tunajenga nyumba moja.
Kenya nimekuona una balaa sana. Kenya wanakupenda sana na umeonekana Kenya ukiingia kule unaamsha sana. Kwa nini Matonya huenda Tanzania apate show nyingi, lakini akiitwa Kenya bado wa moto?
Nafikiri upendo ulianza nyumbani, ndio mapokezi makubwa yakawa Kenya, lakini sio Kenya tu, Kenya na nchi nyingine tofauti. Niseme asante, lakini kilio ni kile kile, Matonya lini mtaani. Kwa hiyo nakikata kiu yao sio muda mrefu.